Karibu sana mdau wa soka. Leo kuna mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa Young Africans dhidi ya Club Africain, ambapo mchezo huo mpaka hivi sasa unaelekea mwishoni kabisa, lakini hakuna timu yoyote ambayo imeshapata bao katika mchezo huu. Club Africain ambao wao wapo ugenini wakikaribishwa na Young Africans katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, Tanzania siku hii ya leo. Wamekuwa wakitengeneza nafasi ambazo zitawafanya waweze kupata sare kwenye mchezo wa leo ili kuweza kujipanga vizuri kwa mchezo wa marejano wakiwa nyumbani kwao Tunisia. Young Africans ambao wao wako nyumbani siku hii ya leo wanapambana sana zaidi ili kuweza kupata alama tatu katika mchezo wa leo au kupata ushindi wa aina yoyote siku hii ya leo. Hawajaweza kupata bao kutokana na mchezo ambavyo ulivyo. Hawa Club Africains ni wajanja sana kwenye mchezo ambao wanacheza leo ugenini. Wanajiangusha sana ili kuweza kupoteza time kwa ajili ya kuweza kupata sare ya bila kufungana ili wakienda kule nyumbani waweze kufanya vizuri zaidi. Tukumbuke Kipanga waliwaona ni dhaifu sana wakiwa katika uwanja wao, lakini walivyoenda kule ugenini waliweza kuchezea goli 7-0. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kupata alama katika mchezo wa siku hii ya leo, lakini dakika zimeyoyoma kweli kweli kwenye mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya Club Africain ambao siku hii ya leo wao wapo ugenini. Mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ni mchezo ambao Young Africans wanahitaji kuonyesha uwezo wao kwa sababu walitolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, huku ndiko walikodondokea siku hii ya leo. Mchezo unaelekea mwishoni wa Young Africans dhidi ya Club Africain. Maoni yako ni yapi wewe ambaye umeutazama mchezo huu wa Young Africans dhidi ya Club Africain kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na ikiwa ni mchezo wa kwanza wa kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika? Hii ni Mwamba 5, acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5.